Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, kwa kufika musim wa ibada, musim wa kuchuma, wakati wa kujisogeza kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Allah kwa rehma zake ametokea musimu huu wakati huu kwa ajili ya kupunguza mengi tuliyofanya, bali kusafisha nyoyo zetu na kuzidisha imani na kusogea kwake. Kwa rehma zake ametokea musimu mwezi mzima kwa ajili ya ibada, shahru Ramadhan, ambayo inshallah itaanza kama si kesho au kesho kutwa. Na alivyofaridhisha katika Qur'ani katika surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 183 amesema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu. Siku zote unapoona kauli ya ayyuhalladhina amanu, basi ujue na kuhusu wewe mu'min, na ujue kwamba ni jambo la kheri kubwa la kuamrishwa au kukatazwa, yote ni sawa. Unaamrishwa fanya hivi, lifanye; unakatazwa usifanye hivi, basi ni kheri kwako. Na hivi ndivyo zinavyokuja nasaha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya waumini waliokubali kwamba yeye ni Mungu muumbaji anayestahili kuabudiwa na kutiiwa na kuogopwa. Basi huyu anapata cheo maalumu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuitwa katika Qur'an ya ayyuhalladhina amanu. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam. Aya 183 Surah al-Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kutiba bimaana mmeandikiwa, bimaana mmefardhishiwa. Ikiandikwa maana yake imekuwa fardhi, imekuwa lazima, imelazimishwa yani. Kutiba alaikum, ishakuwa ni fardhi kwenu nyinyi kwa sababu mmeshaandikiwa jambo hili mlifanye. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa pili hijri ulipoamrishwa kufunga, ikawa itaendelea saumu hii mpaka kiyama saa inshallah. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, meandikiwa saumu kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu. Ina maana kwamba karne na umma zilizopita nao pia walikuwa wakifardhishiwa. Kila mmoja ana sheria yao namna vya kufunga au nyakati. Likullin, kwa kila mmoja wao anayo nini, shir'atan wa minhaja. Kila kaumu ina sheria yake na mpangilio wake aliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Wetu sisi ndio kuangia alfajiri kabla ya mwadhini mpaka kutua kwa jua ni saumu zetu tulivyoamrishwa. Kwa hivyo kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoandikiwa kabla yenu. Usitake kujua idadi gani wameandikiwa, huenda ikawa sasa na sisi, Allahu a'lam. Sisi tumeandikiwa mwezi kamili, shahru Ramadhan, mwezi wa kamili wa Ramadhan. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, huenda mkapata kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo kubwa alilotutakia sisi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kutufaridhishia hii saumu na siamu. Siamu ndio kufunga Ramadhani, kufunga kutokula, lakini saumu inaweza kuleta maana kufunga na kusema, kufunga mambo mengine, saumu. Kwa hivyo tumeandikiwa siam, kufunga kama walivyoandikiwa kaumu zilizopita, kwa sababu dini yote ya Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allahi alislam, na wao wameamrishwa kama tulivyoamrishwa sisi. Kwa hivyo lengo kubwa ni kupatikana takwa katika kufunga. Lengo kubwa ni kupatikana takwa, na Allah anaposema la'allakum Huenda ili mpate nini? Tattaqun, kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo saumu inazalisha nini? Inazalisha takwa. Unapofunga unajikinga na mengi. Asaumu junna, ni ngao ya kukinga na maasi. Hata asiyeweza kunini kuoa, basi anaambua ajitahi kufunga sana, inamzuilia na shahawat. Kwa hivyo la'allakum tattaqun, huenda mkapata kumcha Mwenyezi Mungu. Na akasema ayyaman ma'dudat, ni huku kufunga mfunge siku maalumu, siku za kuhisabika, ma'dudat lina idadi yake. Faman kana minkum maridan au ala safar, yeyote atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yumo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atimize idadi, atimize hisabu katika siku nyingine. Fa'iddatun min ayamin ukhar, atimize adad, idadi, atimize hisabu yake zitimie. Ikiwa watu wamefunga 30 zitimie 30, kama kala siku 4 5 atimize. Fa'iddatu min ayamin ukhar, kwa siku zinginezo baada ya Ramadhani. Wa ala alladhina yutiqunahu, na wale wasioweza, fidyatun ta'amu miskin, watoe fidia kwa kumlisha masikini. Faman tatawa khairan fahuwa khairun lah, na atakayefanya wema kwa kujitolea basi ni bora kwake. Wa antasumu khairun lakum, na mkifunga ni bora kwenu. In kuntum ta'lamun, kama mnajua, kwa sababu saumu ndani yake inapatikana takwa. Saumu inazalisha takwa, na kama unaweza kufunga basi bora ufunge kwa umuhimu wake, in kuntum ta'lamun, kama mnajua. Baada ya kueleza haya akasema ndiyo shahru Ramadhan. Shahru Ramadhan ni mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Shahru Ramadhan shahru tasi lihijri, katika mwezi wa kihijri ni mwezi wa 9. Sisi lugha yetu kwa Kiswahili tunatumia mfungo mwingine, lakini hasa ni mwezi wa 9 katika mwezi wa nini? Mwezi wa Kiislamu, mwezi wa Hijri, kwa sababu kisha mwezi wa 9 inaingia Shawwal mwezi wa 10, alafu inaingia Dhulqa'da mwezi wa 11, alafu inaingia Dhulhijja mwezi wa 12. Ikimalizika mwezi wa 12, au tuseme mfungo wa 12 sasa inaingia mfungo mosi, ndio Muharram, na Waislamu wote wanasherehekea mwaka mpya kuanza Muharram. Muharram inakuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa mwanzo katika Uislamu. Ukitaka Uislamu sahihi, mwezi wa mwanzo Muharram, ha? Au sio? Alafu kisha Muharram inakuja nini? Ha? Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani mwezi wa 9 katika miezi ya Hijri, ukifuatia nini? Shawwal na Dhulqa'da wa 10 wa 11, alafu Dhulhijja. Ikimalizika Dhulhijja, mfungo wa Kiislamu wa 12 au mwezi wa 12 unaanza mwaka mpya, unapinduka mwaka 1441 imeingia 1442, inaanza Muharram. Ukitaka hasa Muharram ndio mfungo mosi, ikifuatia na Safar, mfungo pili na Rabiul Awwal mfungo tatu, sio mfungo sita. Kwa Kiislamu Rabiul Awwal huwa shahru thalith fi al-hijri, fi taqwim al-hijri, katika tarehe za nini za kihijra inakuwa ni mfungo tatu, ambayo sisi tumezoea kusema mfungo sita. Kwa hiyo shahru Ramadhan ni mwezi wa 9, alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao imeteremshwa humo Quran. Kwa hivyo mwezi wa Quran, shahru Quran, kwa kuteremshwa kwake.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeshusha katika siku yenye qadr kubwa, yenye utukufu mkubwa. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Hiyo ma adraka inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kizinduo kikubwa kwa kweli. Kila ukiona ma adraka, kitu gani kitachofanya ujue au unajua hicho kitu gani, basi kinakuwa kitu kikubwa. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salam hiya hatta matla'il fajr salamun hi hatta matla'il fajr salamun hiya hatta matla'il fajr. Kila moja na maana yake. Tatu. Tayib, ni amani, ni amani hiyo. Hiyo usiku huo ni wa amani kabisa mpaka unapanda alfajiri, inaingia alfajiri. Kwa hivyo shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi Ramadhani ambao umeteremsha ndani yake Qurani. Na Allah subhanahu wa ta'ala, hizi aya tatu unazosoma hapa 183, 184, 185, kama itachambuliwa vizuri hizi aya utaona namna gani musimu huu wa ibada, musimu wa Ramadhani ni rehma kwa Mwenyezi Mungu kwa waumini, mwezi wenye kuzalisha takwa, la'allakum tattaqun, mwezi ambao umeshushwa Qur'ani, na Qur'ani ndiyo Qur'ani, kitabu cha Allah, maneno ya Allah, maamrisho yake, uongofu wote, nuru ya Mwenyezi Mungu imeteremka katika mwezi huu, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Bila shaka madha Qur'an imeshushwa katika mwezi huu, siku ya kushushwa ni siku tukufu, fi lailati mubaraka, katika mwezi wa baraka, katika usiku wa baraka. Alladhi unzila fihi alquran, hii Qur'an iwe hudan linnasi, kuwa ni uongofu kwa watu. Hudan linnasi wa bayinati min alhuda, uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu. Walfurqan, na upambanuzi, kupambanua haki na batil. Ni nuru, ni hidaya, ni uongofu. Hii ndio Qur'an. Akipa sifa zake ni hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Basi anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi yeyote atakayekuwa pahala ambapo atashuhudia mwezi, kama alivyosema hapa, atakayekuwa mjini katika mwezi huu, falyasumu, na ufunge mwezi huu, falyasumhu, na ufunge. Na taban ni amri, falyasumhu khalas, hakuna kuacha, ni amri, na ufunge, aufunge mwezi mzima. Atakayeshuhudia mtu katika pahala, yupo safarini, yupo katika mji, katulia, ukaonekana mwezi wa kuingia kutoka Shaabani kuingia Ramadhani, sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, unakwenda mwezi mzima mpaka unachomoza mwezi hilali ya nini wa mwezi wa Shawwal, mnafunga, mnafungua. Kwa hivyo falyasumu, na afunge. Wa man kana maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, na yeyote atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini, basi atimize hisabu ya idadi hii katika siku nyingine. Na haya yametajwa tena kuonesha rehma za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, sio kwamba aje kujitesa. Haujaja mwezi wa Ramadhani kwa kutesa watu, bali umekuja Ramadhani kwa sababu chungu zima za rehma za Mwenyezi Mungu juu ya watu wake, viumbe vyake ambao amewatakia afunge, kwa sababu somo ni kuzalisha takwa, kwa sababu somo ni siha, sumu tasihu, kama alivyosema Mtume. Sasa fungeni mpate siha.
Kwa sababu saumu inarakibisha mambo mengi katika miili yetu. Waulize madaktari wenye kujua faida ya kufunga, na hivi sasa wamegundua namna gani umuhimu. Mara nyingi sana katika university kubwa kubwa za Amerika na wapi na wapi na Australia wanaelezea kufunga kwa muda masaa 16, na ukiwacha Ramadhani, anasema katika miezi ya desturi tu, kama utapata siku mbili katika wiki ukaweza kufunga masaa 16 bila kula chochote, ina regulate physiology ya mwili mzima, inaweka sawa katika takataka ni zasafishwa katika mwili. Unapata nini? Kujenga siha yako katika saumu hizi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tufunge Jumatatu na Alhamisi, siku mbili kwa wiki, ili kuendeleza siha uliosafisha mwili wako katika mwezi wa Ramadhani. Kunahitajia pia kuendelea katika siku sita, na baada ya siku sita kila Jumatatu na Alhamisi, anakuwa mtu daima yuko katika siha nzuri, haweki takataka katika mwili wake. Kwa hivyo kwa rehema zake akatuamrisha kwamba ikiwa mtu mgonjwa, ikiwa mtu yuko safarini, kashughulishwa na safari yake, anaweza akala, na hii rehema kutoka kwa Allah, hii ni rehema. Faidatu min ayami ukhra, atimize idda idadi, yani hisabu zake za siku alizokula azilipe, min ayami ukhra. Na haya mwanzo akatuambia tu faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Akaja hapa akasema tena waman kana kule faman kana, aya 184. Hapa akasema waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, akamilishe idadi kwa siku alizokula katika siku zijazo, katika miezi ijayo baada ya Ramadhani. Halafu akasema yuridu Allahu bikum, yuridu Allahu bikum, anakutakieni Allah. Zamani neema hiyo. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah anakutakieni kwa ajili ya maslaha yenu, anakutakieni yaliyo mepesi, al-yusr, wepesi anataka kwenu. Halafu na akasema wala yuridu bikumul usra, wala hakutakieni tabu. Na ndio kwa maana kwa watu waliogonjwa wasioweza kufunga kabisa, kufunga hata siku moja kutamfanyia tabu, wanatoa kafara wanasameheka kufunga. Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu ila kwa wasaa wake. Ikiwa wasaa mwili wake haumpi kuweza kufunga hata siku moja, naam, anayo udhur shar'i, udhur wa kisheria hasa kwamba asifunge. Wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata, na mtimize hiyo hisabu mwezi kamili. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, na mumkabiri na kumtukuza Allah kwa kuwa amekuongoeni. Ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, na asa mkamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kushakujua neema ya mwezi wa Ramadhani huu, na huenda mkawa mnashukuru kwa Mwenyezi Mungu kukufaridhishieni mwezi wa Ramadhani. Najua tulipokuwa watoto, mwezi wa Ramadhani ukija mtu tafurani kuna kufunga, na upenye uende msikitini watu wakuone unatawadha huku unasukutua na maji yanakwenda ndani na unapatia hapo hapo. Subhanallah. Lakini kila unapokuwa na ukajua faida ya Ramadhani, na leo tena watu wanaozama katika mambo ya dietitians hawa, watu wanaoshughulisha na ulaji, ndio wanaona umuhimu wa kufunga, wanaona umuhimu wa kufunga. Naam, kwa sababu ukiwa huli wewe, mashahamu yaliyobakia bakia mwilini yatayayuka kitaka stake. Mwili unataka chakula na chakula kiko kimekaa tu, fungua store hizo, toa. Utaona mtu akifunga sana halafu ile saumu inamsaidia kupunguza mashahamu, na kwa hivyo mwili unakuwa mwepesi. Lakini basi tusije tukafunga kama yule mtu aliyefunga baada ya mwaka akaja akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia wewe nani? Akaambia mimi ndio yule nilokuja mwakani.
We fulani ukuja siku mbona umekuwa mna hivyo? Akaambia toka siku niliondoka kwako ya Rasulullah sijala siku moja mchana, siku zote nimefunga. Akaambia la, unajikalifisha, hujaambiwa ufunge siku zote mpaka utajitia madhara. Naam, utajitia madhara kwa sababu wewe unatakiwa ufunge mwezi, halafu ufunge kama unataka kuendelea kufunga ufunge Jumatatu na Alhamisi. Unataka kuendelea zaidi tena siyam Daud alikuwa akifunga siku moja na akila siku moja, zaidi ya hapo la. Na hikma kubwa kwamba unafunga siku moja na unakula siku moja, ile siku ya kula ile inakupa nguvu ya kwenda siku mbili pamoja na siku ya kufunga. Ile kufunga sio mfululizo. Kama una mfululizo kama mwezi wa Ramadhani na tunakula usiku, maanake una nguvu za kutosha za kuweza kufunga siku ya pili wakati wa imsak, wakati wa suhur, kula daku. Na ukitizama baada ya mwezi wa Ramadhani katika mwili ndani takataka nyingi zishaondoka. Kama utafata sio kupapia, badala ya kula ile ya usiku ya mchana mzima ukaweka yote ukala tena usiku, hapo tena unaongeza, unaacha maradhi vile vile. Lakini lengo la kufunga ni kupunguza takataka zilizokuwa katika mwili na kuyayusha mashahamu, ili nini upate hata mwili badala ya kuwa katika hali ya alkaline inaingia katika hali ya acidic, acid ya kuyayusha yayusha, ndio vitu vinayuka. Kwani kwa sababu acid ndio yenye kuyayusha. Kwa hivyo acidic condition ilikuwa katika digestive system ya mtu ndio inasababisha nini? Kuyayusha yayusha mashahamu. Na kama mtu anaendelea mfululizo miezi mitatu minne mitano, ile acidity inazidi katika mwili mpaka inamiyayusha, anapata ugonjwa baadaye. Ndio kwa maana ikawa nini, hakuna mwezi wote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefunga mfululizo ila Ramadhani, isipokuwa tu Shaabani alikuwa akifunga sana kuliko miezi mingine. Anafunga mpaka hujui kama huyo anakula, na akila mpaka hujui kama huyo anafunga. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi siku sita kwa hikma kubwa aliyemaliza Ramadhani akatimiza na sita min Shawwal, kama kwamba amefunga dahari yote. Ni maana kwamba si kila funga moja biashri hasana, na siku sita na 60, 6 kwa 60 na 30 kwa 300, 360, au ukisema 9 20 kwa 290 na 60, 350, mwaka baina 354 na 360. Kwa hivyo pale pale huko mwenye kufunga siku mwezi na akafuatilia na siku sita katika Shawwal, kama kwamba amefunga dahar kulu, umri wake wote. Naam. Kwa hivyo kama kwamba amefunga mwaka mzima. Ukija mwaka mwingine Shahr Ramadhan na Shawwal zile sita, kama kwamba mwaka ule wote amefunga. Kwa hivyo thawabu juu ya thawabu. Na kuendeleza somo kwa muda mrefu sana ni kujiangamiza mwenyewe mtu. Hatutakiwi sisi tuwe tunafunga mfululizo. Funga zaidi ya mwezi pamoja na siku sita zake inakuwa si kitu chenye kupendeza katika dini, wala hutakiwi ujikalifishe. Halafu baada ya hapo tunatizama aya zimesema, imeingia katikati, imepenya baina aya za siyam na aya ya dua. Aya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hizi za kukamilishwa mwisho hii la'allahum la'allakum muhimu sana jamani. Hapa tutizame kwanza maana aya. Wa idha salaka ibadi anni, na waja wangu watakapokuuliza habari zangu kuhusu mimi, fa inni qarib. Ni ya peke yake, hakuna faqul, sema qul faqul mara 17 imetajwa idha salaka wa yasalunaka, wa idha salaka wa yasalunaka, yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa yasalunaka anil shahr haram, anil shahr haram qitalun fihi qul qitalun fihi kathir, kabira wa kathir. Wa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wa yasalunaka wa idha salaka ibadi anni. Hii peke yake hamna qul wala faqul.
Qul yansifuha rabbi nasfa, nyingine kule. Kwa hapa moja kwa moja hamna basi sema uambie, hapa moja kwa moja fa inni qarib, anajibu direct, anamjibu yule mwenye kuuliza. Unapata jawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, ili uoneshe kwamba ule ukaribu wa Mwenyezi Mungu na huyu mja mwenye kuomba, mwenye kutaka kitu kwa Mola, hamna wasta ndani yake, hakuna mpitie, hakuna mpitie, moja kwa moja inakwenda direct connection. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, atapokuuliza mja wangu kuhusu mimi habari zangu, basi ujue fa inni, na hakika mimi ni karibu, niko karibu naye. Kama alivyouliza sahaba, rabbuna qaribun fanunaji am baidun fanunadi, tupige kelele tumwite tumwombe, au yuko karibu na sisi, tufanye munajaa, mazungumzo ya siri ya taratibu baina yangu mimi na Mola wetu. Mwenyezi Mungu akajibu kwa jawabu hili, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Ujibu da'wata da'i, ad-da'i yule mwenye kuomba, namjibu namwitikia maombi ya muombaji. Da'wata maombi, ad-da'i yule mwenye kuomba, da'wata ad-da'i, dua ya muombaji naijibu, naitikia, nampa anachokitaka. Basi idha da'an, pindipo akiniomba. Kaka kimya, simpi, kaomba nitampa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akwambieni, waqala rabbukum ud'uni, amri anakwambieni Mola wenu mlezi niombeni. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, takupeni. Hii ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu au si ahadi? Anataka kusikia sauti yako, hataki. Anakuhimiza, hakuhimizi? Anahimiza. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Naam. Kwa hivyo tunaambiwa tuombe, na idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, pale anaponiomba. Ina maana ombeni kwa wingi. Mwenyezi Mungu anataka kusikia. Mbona nimemwomba sana hajanijibu kile kile ninachokitaka? Akaambia napenda kusikia zaidi Mola wako. Anataka bado udeke kwake zaidi, uombe zaidi, ujue kwamba hakuna anayekupa. Bado sema tena, bado tena, bado tena, bado tena, mwaka mzima, bado tena. Najua kitu hichi hakikupi madhara yote ikiwa sijakupa leo. Nakuwekea wakati munasib ili uombe zaidi, ili upate thawabu nyingi baada, kabla hujapewa hicho kitu unachokitaka. Kwa hiyo kuomba kuna thawabu kwanza kabla hicho kupewa unachokitaka. Lakini sasa je, na Mwenyezi Mungu anatoa tu hivi hivi? Lazima aweke sharti zake, au sio? Na sharti za Mwenyezi Mungu ni nyepesi, lakini ngumu kwa wengi. Ni nyepesi sana. Kama anataka kuomba na kuitikiwa maombi yake, falyastajibu li waliyu'minu bi, basi waniitikie mimi wito wangu. Kila anaposema ya ayyuhalladhina amanu, naam ya Rabbi, naomba nini, unatuambia nini, kadha kadha kadha, tutafata sam'an wa ta'a. Mumtii Mwenyezi Mungu, msimaghadhibishe Mwenyezi Mungu kwa maasi. Hiyo ni istijaba lillah. Tekeleza awamiri zake, jiepushe na makatazo yake na wahihi. Istijaba lillah zaidi nini? Zaidi ya kwamba utekeleze maamrisho yake. Istijaba lillah nini zaidi kuliko nini? Kwamba ili nimekukataza usifanye na ukawa pia umejiepusha nalo. Hiyo ndio maana yake istijaba lillahi, falyastajibu li waliyu'minu bi. Hii zote pamoja na iman katika moyo wenu, mwe na imani, waliyu'minu bi. Hapa kama mtafanya hivi, la'allahum, hawa watakuwa la'allahum yarshudun, watapata kuongoka. Hapa akasema la'allahum yarshudun, hata mwisho anakuambia natija yake kwamba huenda akapata rushd, uongofu. Na kule akasema fungeni la'allakum tattaqun, huenda mkapata nini? Ucha Mungu katika kufunga. Alafu akasema katika mwezi wa Ramadhani mfanye la'allakum tashkurun, huenda mkapata kushukuru. Na alafu bado aya inakuja uhilla lakum lailata siyam, hii ruhusa, night, napewa fursa, fanyeni mtakavyo katika mambo ya utiifu na mambo ya halali katika usiku. Hilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum. Na ya mwisho imekuja la'allahum yattaqun.
La'allahum nini yatakuenda wakamcha Mwenyezi Mungu. Tuimaliza yeye au tuiwache? Bora tutamaliza kesho pamoja na hadithi inshallah zenye kueleza umuhimu wa mwezi huu. Tutazungumzia leo na kesho katika masala ya Ramadhani, mambo yanayohusu Ramadhani inshallah, ili tujitayarishe kwa kufunga kwa njia iliyokuwa sahihi inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.